Has_billion Rayvanny ameshare video hii ambayo inaonyesha mapokezi mazito aliyoyapokea kule Moshi baada ya kuweza kufanikiwa kufika kwa ajili ya show ambayo alikuwa ameiandaa mahususi kwa ajili ya mashabiki zake. Mimi natambua kuna wale ambao walitazama show zingine ikiwemo pia show ya Harmonize, na baada ya Harmonize pia kuweza kuandika maneno fulani, Rayvanny naye amekuja kuposti hii na kuweza kuandika ujumbe ambao niko tayari kuusoma kwa ajili yako. Lakini natambua kwamba kuna mtu ambaye ni mara yake ya kwanza kututembelea hapa HBTV. Karibu sana. Hakikisha tu umesubscribe, umebonyeza pia alama kikengele ambacho kinajitokeza baada ya kusubscribe, na kisha naomba niwapeleke moja kwa moja kwenye story kamili. Tuungane pamoja.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Wakati Harmonize akiwa amesepa na kijiji kwenye moja kati ya show ambazo zilikuwa zimeandaliwa maalum kwa ajili ya kuwaburudisha mashabiki zake kutokea Moshi, leo Rayvanny ameiposti hii picha ambayo pia unaitazama mwana has_billion, video ambayo inaonesha mapokezi. Nadhani hapa hatuhitaji kuongea sana zaidi ya kutazama video yenyewe kama ambavyo pia mwana has_billion unajionea we mwenyewe pia. Harmonize aliandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: I'm calling him a daddy because he supported all your favorite artist and number one person in the game. Of course amenifanya niwe mkubwa kuliko hao wengine. Akasema wimbo wangu wa Single Again utakuja kuwa wimbo namba 1, na of course umeshakuwa wimbo namba 1, wimbo unaopendwa na watu wengine. Sasa nikatamani kumjua ni nani ambaye anamuita their daddy ama his daddy, their daddy, whatever man. Lakini nani ambaye anamuita zaidi kwa ajili ya jina hilo? Lakini baada ya hii video ambayo unaitazama, ambayo pia najua pia unaiona kupitia hii video, video ya kwanza ambayo inaonesha picha za rangi ya njano njano kama disco fulani hivi, ndo video ambayo alikuwa ameiposti Harmonize. Lakini pia baadaye Rayvanny amekuja kupost naye pia hii video ambayo nayo kwa namna moja ama nyingine inaonesha sehemu ya mapokezi ambayo aliyapokea pia kutokea kule Moshi. Na kwa upande wa Rayvanny ikabidi pia aisindikize video hii na maandishi ambayo yalikuwa yanasomeka kama ifuatavyo. Naomba nikusomee ili wewe pia uweze kuwa sehemu ya watu ambao watakuwa wamejumuika na mimi baada ya video hii ambayo unaitazama kwa upande wa maandishi. Anaandika hivi: jamani, mnamfahamu chui anaposimama sehemu hakuna ambaye anakaa. I love you Moshi, by the way. Ningetamani mjue kwamba haya ni mapokezi tu. Tukutane leo mnamo Hugo, akataja eneo husika ambapo siwezi kupasoma kama ambavyo amesoma, lakini akasema it's gonna be down, it's all about Serengeti, akataja kwa hashtag ya chui kwa sababu ya udhamini, na baadaye pia akawacha emoji 5 za chui. Akawa amemaliza hivyo akimaanisha kwamba mnatambua kwamba chui anapokanyaga hakuna mtu mwingine ambaye ana uwezo wa kusimama. Na kumbuka Harmonize pia alionyesha ya kwamba inabidi wamuite baba yao kwa support ambayo amewapa tokea kipindi hicho. I don't know which and which, lakini baadaye nikapita kwenye comment. Nilikutana na comment ya Neymar anasema, kaka, mi najua we ni mkubwa, atakayebisha atabisha. Deus akasema mnyama chui Vivan Boy. Kuna mtu akasema noma sana mzee chui. Kuna mtu akasema tunamsubiri Mondi baada ya wewe. Jamani chui si kwa kupokelewa huko, karibu sana na hii ndo Moshi bana. Kwa alichokiandika inaonekana watu wengi wamepokea kwa mapokezi makubwa, lakini pia kwa namna mapokezi yalivyo pia ni makubwa, lakini pia ukiona nyomi la konde naro ni noma pia. Unahisi kutambiana kwao kuna faida yoyote kwenye mziki? Niambie kwa njia ya comment. Mimi yangu kazi itakuwa ni kuendelea kukusogezea karibia kila update ambayo itakuwa nimeipokea. Mimi ni has_billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.